Kwamba wewe huwezi kwa sababu hakuna kitu ambacho ulichojiandaa nacho, kwa sababu kuacha kitu fulani lazima ufanye kitu fulani. Molata, upo hapa au na mimi natwanga maji tu kwenye kinu hapa?
Amna, tuko pamoja.
Tupo pamoja? Ah, nisikilize sasa. Mara nyingi mapenzi watu wanachukulia tu kama yalivyokuwa mapenzi, lakini mapenzi yana wigo mpana sana, na usipojiandaa kuingia katika mapenzi lazima majuto yake ndio yanakuwa kama hayo. Lakini mimi najua kabisa yani hilo ni jambo la muda tu, lakini kusema kwamba wewe kuacha mapenzi, sijui kama una uwezo wa kuacha. Nini sasa?
Mi hapa nifai. Yaani naomba tu kuondoka.
Oh.
Hapa nifai, yani najisikiaje? Yani sijisikii vizuri, hapa nifai.
Basi Angel, huyu ndio rafiki yangu nilikwambia nafanya naye kazi. Tunafanya biashara sana. Iko vizuri. Mike, huyu ni rafiki yangu anaitwa Angel.
Nice to meet you.
Basi nikasema leo nije naye Angel hapa ili naye kidogo aweze kuona na atusikie kidogo mambo yanayoendelea ili naye atajifunza.
Okay.
Sasa Mike, unajua nimeangalia kazi zako kwa hiki kipindi, yani tulivyofanya kazi.
Yeah.
Nimeona umekuwa dhaifu sana rafiki yangu. Nini kimekukuta?
Unajua ni kweli nimekuwa slow sana, lakini kuna vitu tu ambavyo vinanichanganya vya kawaida.
Vitu gani? Niko hapa kusaidia. Unajua mimi na wewe tumefanya kazi years for years. Yani najua kabisa performance yako, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri. Na ndio maana huwa sijutii kufanya kazi. Lakini this time, niambie tu.
Kama nilivyokuambia, wewe achana nayo tu, ya kawaida.
Okay.
Yataisha.
Hilo sio kubwa nilokuletea. Nilikwambia wale watu, kuna watu fulani walinitafuta kwa ajili ya ile kazi nyingine. Wamenitafuta.
Eh? We.
Wamenitafuta.
Sasa jambo la msingi tuliloitiana hapa tujalizungumza. Jamaa mzigo anapakia.
Tutaongea kesho.